Kwanza namshukuru Mungu kwamba tumesafiri salama, tumerudi salama. Lakini pia tulikuwa na mapumziko ya siku 2 kwa ajili ya kuwafanya vijana waondoe uchovu, na tumeanza mazoezi tangu Jumatano mpaka kufikia leo. Kwa upande wa maandalizi, kila kitu kiko vizuri na vijana wanaendelea vizuri, wanapokea vizuri maelekezo. Mechi yetu na Afrika Kusini imetufunza vitu vingi, lakini moja ni kwamba kabla ya hapo tulikuwa hatufahamu vipi wanacheza. Kwa hiyo tumecheza nao, tumeweza kuona mapungufu yao, vile vile tumeona ubora wao, lakini upande wa pili na wao wameona kama ambavyo sisi tumeona. Kwa hiyo nitegemee kama mchezo wa pili utakuwa mchezo mgumu zaidi, kwa maana kila mmoja anamfahamu vizuri mwenzake vipi yupo, lakini pia ataongeza mambo mengine kulingana na jinsi alivyoona mchezo wa kwanza. Kwa hiyo utakuwa mchezo mgumu. Lakini kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri kwa maana kwamba tunaamini tutaendeleza wimbi letu la ushindi nyumbani. Hatujawahi kupoteza mchezo hata mmoja nyumbani wala kupata sare. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba vijana wangu wataweza kufanya yale ambayo tumekuwa tukifanya kila wakati. Lakini kubwa ni kwamba Watanzania wote kwa umoja wao waamini kwamba Serengeti Boys inaweza kufanya na inafanya. Cha msingi ni wao waisupport timu yetu, wamsupport rais wa shirikisho ambaye anafanya kazi kubwa kabisa kuhakikisha timu inafanya vizuri, shirikisho lenyewe kwa maana kamati tendaji, kurugenzi ya ufundi na benchi la ufundi, na mwishoni tutafikia kwa wachezaji wenyewe. Vijana hawa wameonyesha kwamba kwa vitendo kabisa wanaweza kuifikisha nchi sehemu nzuri. Kilichopo mbele yetu ni kuwasupport 100% ili waweze kutimiza malengo ambayo wamejiwekea.